Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadhali Sheikh Salim, barakallahu fik.
Ahlan wa sahlan. Na mheshimiwa wapendwa, wapenzi wa elimu, wapenzi wa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabarak wa taala, ambaye ndiye Bwana mlezi mwendesha maisha ya viumbe vyote, na rehma na amani zimwendee mpenzi wetu aliyetumwa kwa rehma ya viumbe vyote Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote wanaojitahidi kuwaigiza kwa mwendo mwema hadi siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe katika wafuasi wema wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadi kufa kwetu. Amin, amin. Waheshimiwa wapendwa, tungali pale pale kwenye mlango wa uoga, babul khawfi, uoga, uoga wa kumwogopa Allah tabaraka wa taala, uoga wa kuogopa fujo, shida, tabu, misukosuko ya siku ya hisabu, uoga wa kuogopa adhabu za moto wa Jahannamu. Hivyo tumefikia kwenye hadithi ya 397. Anhu, manake Abdullah ibn Mas'udi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu'ta bijahannama yawma idhin laha 70,000 zimamin ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha, rawahu Muslim. Abdullah ibn Mas'udi, Allah muiradhi, katupokelea kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama maneno mazito mazito, na mengine atakayofuata itakuwa ni mazito zaidi, kwamba Rasulullah, rahma na amani zimwendee, alisema yu'ta bijahannama yawma idhin, jahannamu italetwa siku hiyo, siku ya hisabu, jahannamu italetwa. Na ukisikia katika mantiki wa kwamba jahannamu italetwa, kiakili maana yake jahannamu sio mahala thabiti, ni moto uliopo, lakini kama uko katika aina fulani ya chombo. Jahannamu italetwa. Naam, yao yenyewe inasifika kwa haya, laha 70,000 zimam. Zimam ni kama minyororo, yao yenyewe itavutwa na ikiwa na minyororo 70,000, na kila mnyororo mmoja, zimamu moja, pengine katika lugha ya Afrika Mashariki kule sijui mnyororo utaitwaje, lakini nafikiri unafahamika kwamba kamba ya chuma. Maa kulli zimamin, kila mnyororo mmoja na wao pia una 70,000 malaika. Ndivyo hivyo hivyo, shukran. Naam. Hebu tufanye hesabu hapo, nisaidieni munifanyie hesabu. Maanake minyororo 70,000 na mnyororo mmoja una malaika 70,000 kulli zimam. Maanake hesabu ndefu kidogo, hesabu kubwa. Yajurunaha, wote wanaikokota Jahannam. Hebu sikieni. Yajurunaha, Jahannam wenyewe 70,000 minyororo, kila mnyororo mmoja 70,000 malaika. Maanake uzito wa Jahannam ni kwamba minyororo 70,000 na kila mmoja 70,000 malaika. Tena si malaika wa upuuzi, malaika kweli kweli wenye vifua. Hiyo ni picha ya kwanza. Rawahu Muslim, Imam Muslim ndiye ametusahihishia hadithi hii. Hadithi ya 398. Leo ni sifa za Jahannam. Allah tunusuru na moto wa Jahannam. Wa ani Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أهون أهل النار عذابا يوم القيامة لرجل يوضع في أخمص قدميه أو أخمص فتحة na dhamma vyote vinaweza vikashirikiana katika neno hili kutokana na asili yake katika lugha. Akhmasi hapa katika kitabu, qadamaihi jamratani yaghli minhuma dimaghuhu ma yara anna ahadan ashaddu minhu adhaba wa annahu la ahwanuhum adhaba. Muttafaqun alayhi. Nu'man bin Bashiri, Allah mwiradhi, yeye na baba yake, alisema kwamba alimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, inna ahwana ahli nnari adhaban yawma alqiyamati. Huyu ndiye wa mwisho eh? Yani yule atakayeadhibiwa adhabu hafifu kuliko watu wote yawma alqiyama, yani na digrii ya mwisho kabisa. Ni nani ya Rasulullah? La rajulun, ni mtu, yudau fi akhmusi au akhmasi qadamaihi jamratani, ataambiwa asimame, atasimama wima, kisha watamwekea hapa mahala panaitwa uvungu katika lugha ya kwetu, yani Mahala mtu anakanyagia mguu, tumbo la mguu, yani katika lugha zingine tafsiri inasema ni mahala pale penye mtu yani tumbo lake la mguu lipo pale. Kuna watu wako na mguu usiokuwa na uvungu na watu na uvungu, yani pana kwa kama bonde vile. Hapa pale panawekwa makaa mawili, mguu mmoja na mguu wa pili, makaa mawili. Makaa hayo yanamuunguza, yanamchemsha, anatokota mpaka kwenye ubongo wake unachemka. Huyu ndiye wa mwisho. Allah tunusuruna. La hawla wala quwwata illa billah. Ma yara anna ahadan ashaddu adhaba minhu, huyu anayeadhibiwa kwa adhabu ya wakati ule atakavyojihisi anaungua, anateseka, na ndiye anaona, na ndiye ambaye atakayepata adhabu ndogo ndogo sana. Ataona kwamba hakuna mwingine anayo adhabu kali ya kuumiza kama yake. Vipande viwili vya mkaa. Wa annahu, kumbe wakati ule ule yeye mwenyewe hajui kwamba la ahwanuhum adhaba, ndiye mwenye adhabu nyepesi kabisa kuliko watu wote watakaokuwa katika moto wa Jahannam au siku ile ya Kiyama. Hadithi imesahihishwa na wazee wetu wawili Al-Bukhari na Muslimu, Allah warahim. Hadithi ya 399. Wa an Samurata ibn Jundub radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala minhum man ta'khudhuhu an-nar minhum man ta'khudhuhu an-nar ila ka'bayhi wa minhum man ta'khudhuhu ila rukbatayhi wa minhum man ta'khudhuhu ila hujzatayhi wa minhum man ta'khudhuhu ila tarquwatihi. Rawahu Muslim. Hii ni picha ya siku ya Kiyama, au hizi ni picha mbalimbali za adhabu. Miongoni mwa misukosuko, Samura bin Jundubi Allah muiradhi anasema hakika nabii wa Allah rahma na amani zimwendee alisema nini ya Rasulullah? Unasemaje ya Rasulullah? Qala minhum man ta'khudhuhu an-naru ila ka'bayhi. Yani hadithi hii inatuonyesha kwamba jahannamu yao yenyewe iko na darajati, yani daraja tofauti, viwango tofauti. Wamo au wapo watakaoadhibiwa kwa moto ambao utakaoanzia chini, miguu yao itakuwa ndani ya moto, isipokuwa hadi kwenye jicho la mguu, kwenye hili fupa ambapo aya ya Qur'an anasema ukitawadha faradhi inaanzia pale pale kwenye jicho la mguu. Wengine wa minhum man ta'khudhuhu ila rukbatayhi, na wengine moto wao utakuwa unaanzia chini unapanda hadi kwenye magoti. Tatu, wa minhum man ta'khudhuhu ila hujzatihi, Na kuna wengine moto wa jahannamu utafikishwa mpaka kwenye kiuno, yani kiuno cha mtu au viuno vya watu. Wa minhum man ta'khudhuhu ila tarquwatihi, na moto mwingine utapanda hadi kwenye hii mifupa inayoshikamana na mabega. Hii mifupa hapa ya mwanzo hii ndio tarquwa hii. Rawahu Muslim. Allahumma tunusuru ya Rabb. Imam Muslim ndiye alitusahihishia hadithi hii. Hadithi ya 400. Yote haya hizi ni hali za kutisha jamani. Kuzisikia ni rahisi, lakini kuishi katika moto wa jahannam hadi kifuani, Allahu akbar. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yaqumu an-nasu li rabbil alamin hatta yaghiba ahaduhum fi rashhihi ila ansafi udhunayhi, muttafaqun alayhi. Abdullah ibn Umar, Allah muiradhi na babake Umar ibn al-Khattabi, hakika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alisema, yaqumu nnasu, watu watasimamishwa au watasimama, lirabbil alamina, mbele ya Bwana wao Mola wa viumbe vyote. Watakaposimamishwa watakuwa katika hali tofauti. Kuna watu watakuwa katika hali ya kuvuja jasho hadi jasho inawafikia kwenye masikio yao, jasho. Hadithi hii imesahihishwa vile vile na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, Allah awarehemu. Hadithi ya 401. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khutbatan ma sami'tu mithlaha qattun faqala law ta'lamuna ma a'lam ladhahiktum qalila ولبكيتم كثيرا. فغطى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وجوههم ولهم خنين، متفق عليه. Anas ibn Malik, Allah muiradhi na yeye, alisema alikuwepo katika hutuba moja kubwa sana ya kutisha ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema khatabana, alituhutubia Rasulullah, mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, khutbatan, hutuba yenyewe ilikuwa ma sami'tu mithlaha qat, ilikuwa nzito ya kutisha, sijawahi, anasema sijawahi kusikia mfano wa hutuba hiyo kamwe, katu katu. Katika yale aliyosema, anatuambia hapa, anasema faqala lau ta'lamuna ma a'lamu, anawaambia masahaba wake, wanafunzi wake, mungekuwa mnajua yale ninayoyajua. Lau ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalila, mngekuwa wachache wa kucheka, msingecheka cheka sana. Cheko wakati mwingine anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam inapunguza imani, yani kucheka sana. Kuna watu wana tabia kuchekesha chekesha na kuna watu wana tabia kupenda kucheka, lakini muumini mzito si mtu wa kucheka cheka sana.
Anaweza katabasamu, lakini acheki mara chache sana, kwa sababu muumini anayo habari ya siku hii ya Kiyama, anajua matatizo ya siku hii ya Kiyama. Na sisi tukiwa hapa ulimwenguni tunafaa kutengeneza matendo yatakayotunusuru na hizi habari siku ya Kiyama. Kwa sio wingi wa kucheka. So watu wengi wanapenda starehe zisizokuwa na maana. Ndio mtu amestarehe wakati fulani, lakini hakupata faida ya starehe, kwa sababu faida ya starehe ni ile faida, ni starehe ya kudumu, ni starehe ya kuendelea. Anasema Mtume sasa, anawaambia lau taalamuna, kwa sababu alipanda miraji akayaona mengi, aliona mambo mengi, aliona pepo akaona na moto. Ar-Rasul sallallahu, wakati mwingine alikuwa akilala usingizi anaoteshwa mambo ya ajabu ajabu, adhabu za kila aina zitakazowapata watu watakaotenda matendo hayo yaliyosababisha adhabu hizo ziwepo. Kwa hiyo akikaa kimya Rasul sema si kwamba hali yake nzuri, bali anawasikitikia hawa Waislamu wake, hawa masahaba wake na umma wake utakaofuata baada yao. Na ndio maana akasema mungekuwa mnajua ninayoyajua. Maanake kujua ni kuona na kusikia, hali zinatisha. Mungecheka kidogo, wala bakaitum kathira, na mungelia sana. Kulia sana maana yake nini? Sio mtu analia kama kilioni. Kuna watu wengine wanalia hawajui hata nani kafa. La, ni kule kukaa wewe na nafsi yako na madhambi yako unayaona mbele yako hapa, unayaleta yote uliyoyaanza yale kule kuanzia mpaka hapo ulipofikia, unaangalia fadhila na wema wa Allah na kheri za Allah tabaraka wa taala. Unasoma sifa za Jahannam, unasoma sifa za pepo, starehe za peponi na adhabu za Jahannam. Haya yote, na wakati mwingine unaangalia hata watu, unaita watu waliokufa vibaya, unawakumbuka, wakumbuke watu walikufa katika hali mbaya, ili hali zote hizi zitakapokusanyika mbele yako, na wewe uko chumbani kwako umefunga mlango, simu umezima, hakuna televisheni, hakuna habari, hakuna mtu, hakuna mtoto, hakuna nani, hakuna, unaiweka nafsi yako kwenye mzani. Halafu kumbukumbu za madhambi zinakuja. Je, nilisamehewa au sikusamehewa? Swali hilo hakuna anayejua kwamba ana uhakika kwamba alisamehewa, japo tuna ile hope, maana yake matumaini ya kwamba tukisema astaghfirullah, Allah anasamehe. Allah amesema anasamehe, Allah atasamehe jalla jalla, lakini wewe huwezi kujua kwamba alisamehe. Ni kama tukiswali sisi tunaombeana dua, taqabbalallah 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 minna minkum, Allah pokee swala zetu, siamu zetu, sijui nini, sadaka na nini. Hiyo ni dua. Kuna mtu anaweza kuomba dua na kumbe dua zake haziendi popote, kwa sababu ana mambo fulani yanazuia zile dua zisiendi, lakini yeye anakazana tu, Allahumma na nini, Rabbana hivi, anaombea watu dua, anajiombea na yeye na ibada nyingi na kadhalika, kumbe ana mambo, ana matatizo hajayagundua au alishayafahamu, anayajua, lakini yanamshinda kuacha. Kwa hiyo sio kila dua itapokelewa, sio kila anayeomba msamaha maghfira yake ya madhambi yatafutwa. Kuna masharti lazima tuyajue, lazima tuwe nayo katika maisha yetu, kwa sababu sisi Waislamu mashallah na au waumini Tunajitahidi kujua kwamba dakika ni dakika, sekunde ni sekunde. Hatuyamiliki maisha yetu, uhai wetu hatuumiliki. Vile tulikwisha kuvifanya, vitendo vilishapita na maneno na historia, right, ni alishapita. Aliyetenda mema huko khair, congratulations. Tunamshajiisha, tunampa heko. Vile vile usiamini kwamba umeshasamehewa au la. Unajua mcha Mungu wa pili baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Huyu mtu alikuwa ni mcha Mungu wa kweli kweli, kiwango ambacho wenyewe walikuwa wanamfahamu katika watoto zake na nini na nini, walikuwa wanaona kama hata kuendesha Waislamu hatoweza. Kila akisikia aya ya kutisha analia, kila akisikia aya ya kutisha anatetemeka, hana raha kabisa katika maisha yake. Kabashiriwa pepo, wewe Abubakari utaingia peponi. Katika wale mubashirina biljanna, wale watu 10 rasmi katika hadithi moja, lakini kuna sababu nyingi pembeni ya hadithi ile iliyotaja watu 10 wakitenda matendo, waliotenda matendo yakawa matendo yale sababu za wao kuingia peponi. Kwa hiyo sababu ni nyingi, sio wale watu 10 tu, wale walipata hiyo hadhi na heshima na taadhima kubashiriwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa habari njema kama ile. Alisema, lau mguu wangu mmoja utakuwa umeshaingia peponi, mguu wa kuume na mguu wa kulia huo umeshaingia peponi, wa kushoto bado haujaingia, na kuwa ningali katika hatari, sijui kwamba nitaingia peponi mimi mzima au bado sijakubaliwa kuingia peponi. Radhiallahu anhu. Hivi picha kama hii Waislamu wengi inawashinda, tena mawaidha mengi watu waishapata habari kabisa, lakini dunia inawazunguka watu, inawakoroga watu, inawavutia watu, dunia dunia dunia, mpaka mafundisho tunayasahau. Na haya mafundisho ndiyo njia yetu, ndio nuru yetu, ndio mwanga wetu. Haya, Anas radhiallahu anhu aliposema, alipowaambia hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba, faghatta ashabu rasulillahi wujuhahum, kwa sababu wanavyo vile vilemba. Basi waliposikia tangazo kama hili, mungekuwa mnajua ninayoyajua seriously, kwa uhakika wa matatizo, mngelicheka kidogo mkalia sana. Basi masahaba wengine wakafungua vilemba vyao, wakajifunika nyuso zao, wakazifunika nyuso zao, wakawa wanalia kama vitoto pale. Kile kitoto kimelia sana, kinakosa chakula au kinakosa majibu ya kilio chake, mwisho kilio kinakuwa kizito kutoka. Kukohoa sio kukohoa, kuguna sio kuguna. Huu ndio ulikuwa mtindo wao wa masahaba wakiwa wamepatwa na mawaidha makali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaona aibu, wanajifunika, wanafunika nyuso zao, na huku kama vile watu wanalia wanatonga tonga vile. Muttafaqun alayhi. Hadithi imesahihishwa na Bukhari na Muslimu, Allah warehemu. Na katika upokezi mwingine, Upokezi mwingine wa fi riwayatin balagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ashabihi shay'un fakhataba faqal, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata habari kutoka kwa masahaba wake, habari si nzuri. Faqala, akawaambia, alitoa khutba, fakhataba faqala, aliwaambia katika khutba yake, uridat alayya aljannatu wan-nar, nilidhihirishiwa nikawekewa wazi, maanake kufunguliwa kwa pepo na ukafunguliwa moto wa jahannam mbele yangu. Angalia pepo, angalia jahannam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema falam ara kalyaumi fil khairi washarri, sijawahi kuona katika umri wake, anasema katika maisha yake, kheri alizoziona peponi na shari, matatizo aliyoona motoni. Walau ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira. Akaongeza tena hilo lilo neno kwamba siwezi kukupeni habari zote, hamwezi kuzistahamili, hamwezi kuzibeba, lakini mungekuwa mnajua habari za ukweli nilizoziona, mungelilia sana na mkacheka kidogo. Fama ata ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawmun ashaddu minhu, basi siku hiyo ilikuwa nzito kwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kushinda siku zingine zote. Mawaidha yalikuwa mazito ya kutisha kuliko mawaidha mengine yote. Anatuambia mwenyewe aliyekuwa pale katika kikao hiki Anas bin Malik, Allah muhiradhi, ghattu ruusahum walahum khanin, walilia masahaba wakafunika nyuso zao kwa aibu, kwa haya, kwa huzuni, kwa uoga, wakawa wanatonga kama vile watu wanapokuwa wanalia sana mpaka inakuwa hakuna sauti na bali ni king'ong'o hivi, yani katika lugha labda ya Zanzibar au ya Mombasa, East Africa kule au Dar es Salaam sijui, lakini ni tamko linalohusiana na kukosa kutoa sauti kwa wanamume walikuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya 402, wa anil Miqdadi radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul tudna ash-shamsu yawma al-qiyamati min al-khalqi hatta takuna minhum kamiqdari milin. Qala Sulaym ibn Amir ar-Rawi عن المقداد رحمه الله تعالى ورضي الله عن المقداد فوالله ما أدري ما يعني بالميل، أمسافة الأرض أم الميل الذي تكتحل به العين؟ فيكون الناس على قدر أعمالهم في العرق، فمنهم من يكون إلى كعبيه، ومنهم من يكون إلى ركبتيه، ومنهم من يكون إلى حقويه، ومنهم من يلجمه العرق إلجاما. أشار رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده إلى فيه. رواه مسلم. Miqdadi radhiallahu anhu, sana sana kwa kuwa hakutajwa ubini wake ni bin Ausi. Qal, alisema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema tudna Ashamsu yauma alqiyamati min alkhalqi, jua litashushwa, litateremshwa hadi juu ya vichwa vya viumbe, yani wanadamu na majini hapo, sababu hawa ndio ima wataenda peponi miongoni mwao au wengine watakwenda motoni, vingine havitokuwa na matatizo. Sasa jua litakapoteremshwa sasa, likiwa linawaka huko masafa ya mamilioni ya kilomita au ya maili, watu wanasumbuka hapa ardhini. Je, likishushwa juu ya vichwa vyao, jasho zitakuwa nyingi, hata takuna minhum kamiqdari milin, yani jasho zitakuwa kwa wingi wa jasho kwa mtu mmoja sawa na maili moja. Maili moja ni kama mfano wa maili mita moja na pengine na sentimita 140, 43 hivi. Hiyo ni hali ya jasho. Suleimu huyu hakuwa anafahamu maana ya maili katika Kiarabu kile cha kwanza kule, alikuwa bado hajapata maana yake. Yeye mwenyewe akasema, qala Suleimu aliyepokea hadithi hii kutoka katika ile isnadi, mwanafunzi wa mzee Miqdadi radhiallahu anhu. Suleimu akasema je? Akasema fa wallahi ma adri ma yani bilmil, yani sikuwa najua wallahi, anaapa kwamba hata maana ya maili hakuwa najua maana yake. Kwa hiyo utakuta wazungu wale Waingereza waliochukua maili walichukua kwa Waarabu, kwa sababu hili tamko la zamani sana. Kwa upande wa wazungu wengine wa Faransa ni kilomita, lakini upande wa Waingereza wanatumia maili. Kwa hiyo umesikia maili moja ni kama mita moja na sentimita 143. Sasa akajiuliza, hayo ni masafa yako kwenye ardhi, yani mwendo wa juu ya ardhi. Ama maili maana yake nini? Zamani wao walikuwa wanajua kuna chuma aina fulani, kuna chombo fulani walikuwa wanawake au hata wanamume wakiwa wanapaka wanja wanatumia katika kupaka wanja kwenye macho yao. Fayakunu nasu, sasa anasemaje Mikdadi? Fayakunu nasu ala qadri a'malihim fil araqi, watu watafunikwa na jasho sawa na matendo yao. Kiwango cha matendo yakiwa matendo yakiwa machache na jasho inakuwa si nyingi. Vile vile dhambi zikiongezeka kwa mwingine jasho zinapanda hivyo hivyo hadi wapi ya Rasulullah? Wa minhum man yakunu faminhum man yakunu ila ka'baini, wamoja jasho zitafika kwenye macho ya miguu. Wa minhum man yakunu ila rukbataihi, wengine magoti. Wa minhum man yakunu ila hiqwaihi, wengine ni pande hizi za yani hii mifupa inayoshika mbavu kwa upande wa kifuani, hii membamba hii baina ya shingo na mabega. Wa minhum, na miongoni mwao, man yulhiquhu al-araqu iljam, man yuljimuhu al-araqu iljama, na wengine itafika kwenye sawa na vinywa, kwa sababu nini lijamu ni zile kamba mnazoziona zimefungwa kwenye mdomo wa farasi kusudi yule mpanda farasi aivute, akitaka kwenda kulia na vuta kulia, inakwenda huko, kwa sababu mimi nafikiri wakati mwingine inamuumiza, yani zile kamba zinamuumiza farasi.
Atakuwaje mtiifu kiwango cha kwamba lazima ataumia, na akitaka kwenda kushoto anavuta huko, farasi anakwenda kushoto, au akitaka kwenda mbio hivyo hivyo, yani katika hali za kumwendesha mnyama huyu. Hiyo ndio zile kamba ndio zinaitwa lijam. Naam. Wa ashara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Rasul sama akaonyesha kwa mkono wake, biadihi, kwa mkono wake, ila fihi, sawa na midomo ya farasi mnavyoona hapa, ndivyo alivyoweka na yeye mkono wake, kama kamba zingine watu watafungwa au no, jasho zitapanda mpaka kwenye midomo, hakuna namna kusema. Rawahu Muslimu, hadithi hii imesahihishwa na Imamu Muslimu. Hadithi ya 403. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ya'raqu an-nasu yawma al-qiyamati hatta yadhhaba 'araquhum fil ardi 70 dhiraa. Anasema, kabla sijamaliza, hebu nimalize hadithi. Naam. Wayuljimuhum hatta yablugha adhanahum, muttafaqun alayhi. Abu Hurairah radhiallahu anhu naye anasemaje? Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa uhakika alisema, ya'raqu nnasu, watu watatokwa jasho, jasho zitawatoka watu, zitawafumka watu. Siku gani ya Rasulullah? Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Hatta yadhhaba araquhum fil ardi, yani jasho itamiminika, jasho zitawamiminika watu, na wakati zinawamiminika zinafyonzwa na udongo au zinafyonzwa na ardhi kwa kiwango cha kushuka katika ardhi kama mfano wa dhiraa 70. Dhiraa 70 katika hesabu za kawaida, dhiraa moja ni kama mita moja na sentimeta kama 60 hivi. Hiki ndicho kipimo cha dhiraa. Kwenye hadithi Kiarabu ni dhiraa. Ukisikia dhiraa unaandika pembeni hapo hilo neno kwamba ni kama mita moja na sentimeta 60. Sasa hii mita moja na sentimeta 60 mara 70, yani shuka chini utapata kilomita ngapi? Wasomi watuwekee mahesabu hapa. Kwa hiyo wengine watafungwa na jasho, wayuljimuhum hatta yablugha adhanuhum, wengine jasho zitapanda kuzidi mapua kufikia hadi kwenye masikio. Manake upeo wa masikio ndio sawa na macho, manake wengine ni kiasi cha kufunikwa. Allah tunusuru na hatari kama hii au hatari kama hizi. Muttafaqun alayhi. Hadithi imesahihishwa vile vile na wazee wetu Al-Bukhari na Muslim. Tunafahamu jamani, mpaka hapa, yani matamko tunayoyazungumza, hebu nitoeni shaka. Sasa leo naona matamko magumu magumu, na mashallah tumesoma hadithi nyingi. Naam, hebu kidogo, nani ambaye ana tatizo kwenye tamko lolote tumeshalizungumza? Na kama hamna basi khair inshallah. Naam, safi, khair. Hadithi ya 404. Wa anhu qala, vile vile kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, wa anhu qala Kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idh sami'a wajbatan faqala hal tadruna ma hadha? Qulna Allah wa rasuluhu a'lam. Qala hadha hajarun rumiya bihi fi nari منذ 70 kharifa fahuwa yahwi fi nnari al'an hatta intaha ila qa'riha fasami'tum wajibataha. Rawahu Muslim. Hili ni shimo la moto, urefu wa shimo la Jahannam. Vile vile Abu Huraira anatusimulia akisema, tulikuwa sisi na mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, idh sumia wajbatun, au ni Rasul sama alisikia peke yake au ni kila mtu? Manake ikiwa ni kila mtu ni sumia, kukasikika shindo kubwa sana, kitu kama vile kimeanguka kinatetemesha mahala pale kilipoangukia. Faqala Rasul sama akawauliza masahaba, hal tadruna ma hadha, munajua hili shindo hili limetokana na nini? Wakamjibu kama kawaida yao, Allah wa rasuluhu alam, Allah na mjumbe wake hawa ndio wenye kujua yote. Qala hadha hajarun rumiya bihi fi nnari mundu 70 kharifa, akasema ni shindo la jiwe kubwa sana lilitupwa katika moto wa Jahannam hadi leo, kuanzia siku lilitupwa miaka 70. Kharif katika lugha ya Kiarabu ni kama vile tunajua mwaka una misimu minne. Kuna swaifu, swaifu ni kipwa sama. Kuna shitaun, kinyume cha swaifu ni shita, masika. Kama hivi baridi inasogea kwa ukali huku Ulaya na nyumbani vile vile Afrika na wapi kote kuna hali hizo. Kisha kuna kuwa kharif, kisha rabia. Hizi ndio hali nne za mwaka. Kwa hiyo unasikia kwamba hapa mwaka una vipande vinne, hali ya hewa aina nne. Robo ya kwanza ni miezi michache, tufanye kama miezi mitatu ya kipwa, miezi mitatu ya masika, miezi mitatu ya kiangazi. Sasa hapa kharifu mimi sijui nitasemaje, yani ni wakati baada ya kipwa nafikiri kunakuwa ni wakati wa hewa nzuri, lakini si jua kali, hamna joto kali wala hamna baridi kali. Kwa hiyo tukichukua kama ni kipande kimoja, yawezekana kuwa ni 70 kharifan, tunagawa kwa mwezi robo moja, miaka sio miaka 70. Ama ikiwa itakusudiwa ni kharif kwa kipindi ambacho katika lugha nyingine huwa kharifu inaitwa umri wa mwaka mzima, basi itakuwa ni miaka 70. Imekwenda Miaka yote hiyo jiwe linashuka katika jahanamu halijafika hadi katika wakati ule wameketi Mtume sallallahu na masahaba, shindo lile likasikika pale pale. Mtume sallallahu akamwambia, hebu sikilizeni, kama ni kharifu kwa picha ya miaka ya mwaka, basi miaka 70. Hebu mtu sasa atupwe, ikiwa yeye ndiye kule katika ile aya Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wanafiqina almunafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiki wataadhibiwa adhabu kule kule kwenye moto unachochewa pale unapoanzia pale asfal, adarki al-asfal. Hapa palipoanguka jiwe ndio mwisho wa moto jana. Kwani kuna juu na katikati na chini kabisa mwisho, na mwisho chini kule ndio mwanzo wa shimo, ndio mwanzo wa moto, ndio palipokuwa na ukali wa moto kuliko huku juu au katikati. Bas Ar-Rasul sema kwambia, hadha hajarun rumiya bihi fi nnari mundu 70 kharifa fahuwa yahwi fi nnari al'an hatta intaha ila qa'riha fasami'tum wajbataha. Miaka hiyo yote jiwe linashuka limefika leo, ndio mwisho wa jahannam. Hapo mlisikia jiwe linaanguka. Rawahu Muslimun, hadithi imesahihishwa na Imamu Muslim. Hadithi ya 405. Wa an Adi ibn Hatim radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi fattaqu an-nara walau bishiqqi tamratin faman lam yajid fabikalimatin tayyibatin. Hadithi hii Adi ibn Hatim katika familia ya mzee Hatim Tai, mtoto wake radhiallahu anhu. Yeye baba hakuwa Muislamu mzee Hatim, lakini alikuwa anasifika kwa ukarimu katika mithali za Waarabu, karamu, ukarimu mwingi. Sasa mwanaye Adi alisilimu huyu radhiallahu anhu, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, ma minkum min ahadin, hakuna mmoja wenu, hakuna hata mmoja kati yenu, illa sayukallimuhu rabbuhu, ila Mola wake Bwana wake Allah jalla jalaluhu ataongea naye. Allah ataongea na kila mmoja. Laisa bainahu wa bainahu tarjumani au turjumani, hakuna tatizo, fatha na dhamma yote ni sawa tu. Tutafufuka tunaongea lugha. Hadithi hazina wasiwasi, zinatuambia ni lugha ya Kiarabu. Tutajuaje lugha hatukusoma? Allah atamfufua kila mtu kama anavyotaka yeye. Tutakuwa na urefu wa aina gani? Tutakuwa na lugha gani? Tutakuwa na shepu gani? Hizi ni habari za Allah. Mtu kule kaburini mwili wake umemalizika, mifupa imesambaa, kwa hiyo hana shepu pale, lakini atakapotoka katika udongo atakuwa na shepu yake. Sasa ile shepu yake ile, na vile vile atakuwa na lugha. Ile lugha ni automatically, yani sio mpaka aende madrasa, sio aende university au aongee, hapana. Hadithi inasema ni lugha ya Kiarabu.
Maadamu ni lugha ya Kiarabu, Allah jalla jalalu atakuwa anaongea Kiarabu na waja wake, kila mmoja ile audience ile hasa wewe na Allah tabaraka wa taala. Hapa napo Mtume sasa anasema hakutokuwa mkalimani. Mkalimani ni nani? Turjumani. Turjumani ni nani? Interpreter, yule mtu wa kutoa habari kwa huyu ampe mwingine na achukue hapa amletee hapa. Huyo hatakuwepo, hakuna malaika atakuwa na kazi hiyo wala yeyote. Wewe direct na Allah jalla jalalu, ana kwa ana. Sauti ya Allah jalla jalalu utaisikia vizuri wewe mja wake, sio kuonana. Hapana, kuonana ni peponi, huko ndiko atafungua pazia yake mwenyewe. Wujuhu yaumaidhin nadhira, nyoyo zitakuwa zinameremeta zinameremeta zinapendeza. Ila rabbiha nadhira, kwa Mola wao zikiangalia zikimuona Mola wao, huko ni ndani ya pepo. Hapa Mtume sallam anasema kutakuwa sauti zinazozungumza ya Allah inakuja, mja wangu na Mola wangu. Raha sana, lakini raha kwa mtu atakayekwenda amekwenda vizuri. Wengine atawakumbusha, mnajua madhambi, unajua mja wangu madhambi fulani fulani, nakumbuka nikakusitiri duniani. Sasa na hapa ninakusitiri mja wangu. Kwa nini? Kwa sababu mja huyu baada ya kutenda dhambi alijuta, akalaumu na nini nafsi yake, akaomba maghfira Mola wake. Basi Mola anamwekea rizavu ya mazungumzo bila kuwa na mtu au yeyote yule au malaika nani au yeyote wa kuweza kutafsiri maneno. Tutaelewana, tutafahamiana sote. Kwa hiyo ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman fayandhuru aymana minhu, huyo mwanadamu ataangalia kuliani mwake, kuliani kuna matendo yake aliyoyatenda. Wayandhuru ashama minhu, ataangalia upande huu wa kushoto, ataona matendo yake. Hakuna vitu vingine kule, hakuna chakula, hakuna meza nini pale kwenye uwanja wa hesabu. Kisha fala yara illa ma qaddam, ataona tu matendo yake aliyoyatanguliza. Wayanzuru baina yadayhi, ataangalia mbele yake, fala yara illa nara, ataiona jahannamu, moto jahannam ndio uko mbele. Huku ni matendo mema, kule ni matendo mabaya, yani kulia mema na huku kushoto mabaya. Kisha mbele hivi ni moto wa jahannam. Kisha Rasul sema akahusia akasema, fattaqun nara, enyi wasikilizaji wangu, enyi masahaba wangu, enyi umati wangu, fattaqun nara, uogopeni moto. Japo kutoa sadaka kama kipande cha tende. Mtu anakidharau hiki kipande cha tende hicho, walau bishiqi tamratin, japo kipande cha tende. Usidharau sadaka hiyo, yaweza ikakusevu ikakunusuru yaum alqiyama. Yani euro moja au paundi moja au senti, kule uliko kokote kuna pesa hizo zinazotumia wewe, usidharau. Toa kwa ajili ya kumuomba Allah jalla jalaluhu akuepushe na moto huu, akuepushe na misukosuko ya siku ya Kiyama. Faman lam yajid fabikalimatin tayyibatin, basi yule atakuwa hakujaliwa kupata hata senti hiyo au hicho kipande cha tende, kwa umaskini, kwa ufakara mkubwa, basi aongee na watu maneno mazuri. Yote hayo ni sadaka, na Allah jalla jalalu atampokelea sadaka yake kwa kuwa moyoni umenuia kumridhisha Allah tabaraka wa taala, na vile vile kusambaza maneno mazuri, tabia njema baina yako wewe na watu, tukimwomba Allah tabaraka wa taala jalla wa ala tabaraka wa taala atujalie Tuwe katika watu watakaoepuka haya mambo, atunusuru na haya matatizo, atujalie tutende mema na tumalize vizuri ya arhamar rahimina, tuende katika pepo yake kwa radhi zake. Hapa ndipo tunaishia kwa leo, tukimwomba Allah jalla jalalu awe ametufahamisha, awe ametusomesha, au tujalie tuhifadhi, na tujalie pia tuyasomeshe, tuishi nayo katika maisha yetu, ili tusisahau ilmu tunayosoma. Karibuni, dakika moja. Naam, Bwana Ali Haruna, ni swali au nini? Naona jina limekuja hapa, hebu fungua maiki tuzungumze basi. Naam. Barakallahu fikum. Allah wabariki na nyinyi nyote mliosikiliza bana. Naam, Allah wabariki. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allahumma tupe mwisho mwema, tuepushe na jahannam ya Rabbi, tuingize katika pepo yako kwa rahma zako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.
Wa iyyakum kadhalika.